Kila mtu ana hatima yake na hatima ya kila mtu tayari imekwishaandikwa na mtu mwenyewe wakati akiwa katika tumbo la mamake, kama yasemavyo yale mafundisho adhimu ya dini ya Kiislamu, hasa kuhusu jambo la uamuzi, utendaji na hatima ya mtu katika maisha yake yote kwa ujumla atakapoishi hapa duniani. Kwa kuzingatia mafundisho hayo muhimu, kila jambo tunalolifanya katika ulimwengu huu ni wazi kuwa tumeliandika kwa mikono yetu ndani ya kitabu kisichofutika wino wake, hasa kwa kuzingatia imani ya dini ya Kiislamu. Naam, hapa nipo tayari kabisa kuzungumzia kuhusu hatima, lakini sihitaji kabisa kuzungumzia ile hatima ya mtu kufa, safari ambayo itampeleka moja kwa moja kukutana na Muumba na baadaye kulipwa juu ya alichokifanya hapa duniani, bali hatima ya kujiamulia kuingia kwenye mahusiano bila kuzingatia vigezo stahiki na hivyo kujikuta katika dhiki au furaha ya kudumu. Kupitia makala hii fupi niliyokuandalia, utaweza kujifunza ni kwa vipi mtu huichagua hatima yake ya kimahusiano ili kuepusha madhara yoyote ambayo yangetokea katika mahusiano hayo. Awali natawakali kuwa tamaa isiwe ni sababu kuu ya kuanza kuharibu kesho yetu ambayo watu wanaisubiri kwa kiasi kikubwa kuja kuisherehekea, na si kusherehekea tu, bali ni siku ya kupewa pongezi kwa kujitunza, kujiheshimu, kujilinda na kujiepusha na vishawishi vya kila aina vilivyopita maishani mwetu. Naam, mara baada ya kupata ukubwa au kubaleghe, wasichana na wavulana wengi wamekuwa wakijikita katika dimbwi la mahusiano la kirika. Mahusiano haya huenda yasingekuwepo kwa kasi kama leo kama pasingelikuwa na nyenzo za kufanya mahusiano haya yapate nguvu kama vile simu, makundi rika, utandawazi wa kimawasiliano hasa kupitia video call, pamoja na kuingia kwa kasi zile tamaduni za nje ndani ya maisha yetu kupitia filamu na tamthilia. Hivyo vijana wengi wamejiingiza katika kundi hili bila kujali athari zake ambazo zimekuwa zikiwakumba kila leo. Wasichana ambao awali waliheshimiwa na kutunzwa vizuri, leo ndio wa kwanza kudhihirisha mahusiano yao na wapenzi wao bila ya woga au aibu yoyote. Basi mtu anapofikia wakati sahihi wa kuwa na mpenzi na kuamua moja kwa moja kuingia kwenye mahusiano, japo mambo anapaswa kuzingatia nayo ni pamoja na: moja, kutunza utu na heshima yake na isiwe ni kinyume chake. Mbili, kuona mahusiano ni sehemu ya kujifunza namna ya kuishi na mwenza na sio kufuata mkumbo. Tatu, kuepuka kushawishiwa na makundirika. Nne, kuepuka kutumika kama mke. Tano, kutengeneza uhusiano wa kuwaleta pamoja kwenye ndoa. Sita, kuacha tabia ya kutaka kuhudumiwa kila wakati na hatimaye mtu aanze kwa kujitegemea mwenyewe. Saba, kuepuka kufanya maamuzi kwa hisia pekee au kuvutiwa na sura na mali. Nane, kuwasiliana kwa uwazi na uaminifu. Tisa, kuzungumza kuhusu matarajio, malengo na changamoto. 10, kuficha mahusiano kwa kuwa bado hayajathibitishwa na wanajamii, na hii inategemea na jamii ya mtu husika. Hizi ni miongoni tu mwa nukta muhimu ambazo zinaweza kujenga mahusiano yenye heshima, nidhamu na weledi na kufika lengo kuu la mahusiano haya ya awali na baadaye ya ndoa. Ikiwa mahusiano yako yanaendelea kusababisha maumivu, ukatili au kuvuruga maendeleo ya maisha, ni busara kuyakatisha ili kujilinda na athari zitakazojitokeza. Kwa ujumla, mtu huichagua hatima yake ya kimahusiano kupitia maamuzi, tahadhari na uwajibikaji binafsi. Kadri unavyofanya uchaguzi sahihi wa mwenza na kusimamia mahusiano kwa busara, ndivyo unavyopunguza uwezekano wa kupata madhara katika mahusiano hayo. Je, mahusiano yako yamekidhi nukta ngapi kati ya hizo zilizotajwa? Mwandishi na msomaji ni mimi Abubakar Musa.